Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusu baadhi ya watu ambao katika kuswali kwao shetani anawaingia akawatia wasiwasi, wanapofika mwisho wa swala yao wakawa hawana yakini. Je, mimi hii ni raka ya tatu au ni ya nne? Je, mimi hii ni ya pili au ni ya tatu? Mtu kawa huna uhakika. Baadhi ya watu wanapopatwa na hali hii wanaivunja ile swala kabisa, wakarudi wakaanza upya. Haya sio maelekezo ya dini yetu. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha shakka ahadukum fi salati, atakapopatwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, falam yadri kam salla thalatha au am arba, akawa hana uhakika ya kwamba alichoswali ni rakaa tatu ama ni rakaa nne, falyatrah shakka waliyabna ala mastaiqana, aachane na ile shaka yake na ajenge katika uyakini. Yani maana yake ni kwamba aongeze rakaa moja. We una mashaka kwamba hii ni ya tatu au ya nne, ongeza moja. Ile ya tatu fanya ni shaka, hii ya kuongeza moja hii ndio yakini. Thumma yasjudu sajdataini kabla an yusallima, kisha asujudu sijda mbili, yani sijda tisau, kabla hajatoa salamu. Ukishaongeza rakaa moja, kisha ukimaliza, ukishamaliza tahiyatu, fana sijdatu sahwi, sijda mbili hizi zitakuwa ni za kusahau. Fa in kana salla khamsa shafa'na lahu salatahu, ikiwa atakuwa ameswali rakaa tano, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kile kilichoongezeka kuwa kwake yeye ni ziada, ni sunna. Yani ile rakaa moja uliyoongeza na zile sijda tisahau mbili ulizofanya, Allah ataziunganisha, atafanya kama mtu uliyeswali rakaa mbili ya sunna. Wa in kana salla itmama li arba, na ikiwa ile swala yako itakuwa imetimia rakaa nne, kanata targhima lishaitani, itakuwa ni kumhuzunisha shetani, kwa kuwa yeye ndo aliyekutengeneza wewe kukuharibia swala yako. Ndugu zangu katika imani, inapotutokea hali ya mashaka katika mwisho wa swala yetu, tukawa hatujui tumeswali rakaa mbili au tatu, tumeswali au tatu au nne, tusikate swala zetu, tusizivunje swala, tujenge yakini kwa kuswali rakaa moja ya ziada, halafu baada ya hapo tufanye sijda tisahau, mwisho tufanye sijida mbili, inaitwa sijda tisahau, halafu tupige salamu. Hii ikiwa utakuwa umeongeza rakaa moja ya ziada, Allah atajalia ni ongezeko kwako, ni sunna. Na ikiwa utakuwa umekamilisha swala yako, basi utakuwa umemhuzunisha shetani, lile alilolitaka halikuwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikamilishe swala zetu, na Allah atujalie katika wenye kumshinda shetani katika ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.